Naam, mtazamaji wa Erasmi TV, na kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Oceanic Story ambazo tunakugusia story ambazo tofauti tofauti, story za mastaa ambazo zinazojiri muda wowote, hususan story zile ambazo ni chachu, story ambazo sio zime expire za sasa hivi. Jina langu naitwa Vasco Zulu. Endelea kuwa nami mwanzo wa kipindi hiki cha Oceanic Story mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini leo nimekuja na mastori, story za wasanii mastaa wa hapa Bongo ambao wenye nyumba za kifahari, ambao wenye nyumba ambazo kali wamegharamia kwa gharama kubwa sana. Nikianza na Jacqueline Wolper, mwanadada huyu kutoka kaskazini mwa Tanzania, Mchaga huyu, amejichana kifua, amejichana mtoto wa kike sambamba kabisa na bwanake, mpenzi wake, mume wake Rich Mitindo, wamejenga bonge moja la nyumba. Nikifuatia na Juma Jux, msanii huyu wa R&B Tanzania, lakini akigusa kwa upande fulani hivi mapiano, ndo habari ya mjini. Lakini bwana Juma Jux ana bonge moja la jumba ambalo yapata takriban kama bilioni 1. Mwanaume amejichana, lakini nyumba hiyo ukiachana na ndani yake kuna furniture za kisasa, lakini kuna swimming pool, kuna studio, ni bonge nyumba ambayo imesheheni vitu vingi sana. Nambari tatu ni Ali Kiba. Ali huyu Master King of Bongo Flava, ana bonge moja la nyumba ya bilioni 1.5 ambayo ni nyumba ina vitu vingi vya thamani ndani yake. Nikija na Vikenzo hawa namaanisha kwamba Aika na Real, watu hawa kutoka kaskazini Arusha Tanzania, wana bonge moja la jumba, ikiwa kama ni wapenzi, wazazi wa watoto kadha kadha, wana bonge moja la nyumba. Lakini tukija msanii huyu Peter Msechu, msanii ambaye akihusika kuimba nyimbo za maombolezo, lakini ni msanii ambaye akihusika kuimba nyimbo kali kabisa ambazo za kusisimua mashabiki hususani hapa Tanzania. Ana bonge moja la nyumba, nyumba ya gharama, nyumba ambayo mwanaume amejichana kifua. Lakini kuna yupo huyu DJ RB, DJ Master DJ RB, huyu ana bonge moja, lakini pia ana bonge moja la nyumba, nyumba ambayo imesheheni furniture ndani yake. Ni nyumba ambayo kama imepata kama ni bilioni 1.5 ya takriban kama bilioni 1.5 hivi. Huyu DJ RB ni mtu ambaye amesikika sio siku nyingi sana, lakini mafanikio yake ni makubwa. Lakini kuna huyu Joti, mwigizaji huyu wa vichekesho, Joti amejenga na bonge la nyumba pale Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, nyumba kama ya milioni 800. Huyu Joti amejichana kifua, mpaka sasa hivi anaishi na familia, familia inapata furaha, inaishi kwenye nyumba nzuri. Ya tukitoka hapa kuna Chino Kid, Chino Wanaman, kijana huyu kutoka mtoto wa Mario, ana bonge moja la nyumba, nyumba ambayo ndani yake kuna studio, ngoma zake zote ambazo tunaona zinapikwa lakini zinatoka ndani ya nyumba ya Chino Wanaman. Kuna Nandy na Billnass, Nandy na Billnass bwana, na wenyewe wakaamua wajichane kifua, wakae chini, watengeneze bonge moja la nyumba ya gharama. Lakini katika mazingira ya nyumba yao, ndani kabisa kuna swimming pool. Swimming pool hiyo imekaa muundo kama wa gitaa fulani, yani kama gitaa fulani. Hii imedhihirisha jinsi gani creativity au jinsi gani ina represent kwamba wao ni wanamuziki. Tukitoka kwa Nandy na Billnass Nenga Master, tunakuja kwa Konde Boy, mwamba huyo yao yao, ana bonge moja la nyumba, bonge moja la sehemu ya malazi, tunaita malazi moja, bonge moja la sehemu ya malazi. Kijana huyu mwenye ambaye amezaliwa mwaka 1994.
Jana mdogo sana, lakini nyumba anayemiliki ni hatari sana. Tukitoka hapo kwa Harmonize tukaja kwa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, Nasib Abdul. Ni amekuwa ana nyumba sehemu mbalimbali sana, nyumba nyingi, sio ana nyumba moja tu, ana nyumba nyingi za gharama sana, kwa sababu ya utajiri wake na kwa sababu ya mafanikio yake ambayo aliyokuwa nayo kupitia mziki, imempelekea ajenge nyumba hizo katika sehemu tofauti tofauti, hata nje ya nchi pia. Diamond Platnumz South Africa, hususan kama South Africa, ana bonge moja la mjengo. Nashukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natamatisha kipindi hiki. Jina langu ni Vasco Zulu wa hapa hapa Erasmi TV, lakini nikusihi tu usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau pale Twitter, yani X saizi, Instagram, Facebook tunapatikana kama Erasmi TV. Unaweza ukashare, ukacomment na ukalike pia. Je, au ungetamani kumuona au kama kuna namba ya wasanii, kama kuna wasanii ambao hawajatajwa hapo chini, hawajatajwa lakini unawajua, wana majumba ya kifahari, basi unaweza ukatia komenti yako hapo chini. Tukutane tena muda mwingine. Bye bye.